Ndugu zangu, katika kuwalea hawa watoto, wewe mzazi, mama na baba, lazima muwe wacha Mungu. Ucha Mungu wenu utawaathiri wale watoto, vile vile watakuja kuwa ni wacha Mungu. Na Mwenyezi Mungu ameithibitisha hii katika surati Nisa aliposema kwamba waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida, na waogope wale ambaye lau watafariki ghafla, mama baba ameondoka duniani ghafla na akaacha watoto dhaifu wadogo wadogo nyuma, ameacha vizazi vidhaifu, akahofia huyu mzazi, leo mimi nitaondoka ghafla hapa nikawaacha hawa watoto na hii mazingara ambayo tuko ndani yake, watoto wangu hawa watakuja kupotea. Mazingara huru, kila kitu hapa ni halali, unachotaka wewe fanya. Watasalimika vipi hawa watoto baada ya kuondoka kwangu mimi mzazi? Mwenyezi Mungu anakuja na suluhisho mbili, anawaambia wazazi, ili watoto wako waweze kusalimika baada ya kuondoka kwako, falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida, muogopeni Mwenyezi Mungu na museme maneno yaliokuwa ya sawa, na maneno ya sawa haipatikani ila ndani ya Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume. Ndugu zangu Waislamu, katika haki miongoni mwa haki za watoto na katika malezi ambayo tunafaa kuwalea hawa watoto, tujitahidi kadri ya uwezo, watoto bado ni wadogo, tuwahifadhishe Qur'an. Mtoto anapohifadhi Qur'ani, kwanza akili yake inakuwa ni akili mahiri ya ajabu. Masomo mengine yote haya yatakuwa ni mboga. Leo sisi wengi wetu hapa, wazazi wengi, hatujaona umuhimu wa kuwahifadhisha watoto Qur'an. Hatujakatazwa wasome mashule, ndugu zangu, wasome. Leo mzazi ana watoto watano sita, ashaweka katika ratiba yake, anamwambia mke wake, mama yao, ule mtoto wa kwanza mimi nataka awe daktari, mtoto wa pili nataka awe mwalimu, mtoto wa tatu nataka awe rubani. Lakini wale ambao wana mawazo kwamba watoto wangu hawa mimi nitaka mmoja wao ama wawili awe ni hafidh al-Qur'an, ni wachache sana miongoni mwetu, ndugu zangu. Sasa hii maana yake tunawasukuma hawa watoto katika dunia yao. Hii ni dunia hii. Hii elimu yote ambayo unamfundisha wewe ni mambo ya dunia ambapo hajakatazwa, lakini akhira tumeisahau. Maana yake sisi leo tunaidhalilisha Qur'ani katika maisha ya watoto hawa. Mtoto bado ni mdogo, wewe leo mpe kila kitu katika dunia hii, msomeshe, mpeleke primary school, secondary, university, mpeleke mpaka elimu ya juu, aende akasome mpaka Ujerumani, Marekani. Mpe figo yako. Mfano wewe leo amekuwa mgonjwa, figo yake moja imefail ama figo zake hazifanyi kazi, wewe mzazi toa figo yako umpatie, lakini hana msingi wa dini huyu mtoto, unahatarisha. Sisi wengi wetu hapa tunaona mtoto akihifadhi Qur'ani mwisho wake atakuwa ni maalimu wa madrasa, atakuwa ni imamu tu basi. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wewe ni yule ambaye alijifundisha Qur'ani kisha akawafunza wengine. Wallahi ndugu zangu, ni jambo la fahari kubwa sana kusikia kwamba imamu wa msikiti fulani ni mtoto wa fulani, lakini sisi tunaona kwamba huyu mtoto akihifadhi Qur'ani mwisho wake atabakia tu kuwa maalimu wa madrasa, imamu ambaye haina maana yote. Kumbe hatujui kwamba ndo tunamuelekeza katika njia iliyokuwa sawa. Huyu mtoto hajakatazwa kusoma shule, ndugu zangu, lakini isimweke mbali na Qur'ani yake.